Karibu mtazamaji wa Lokoma TV, karibu kwenye mazungumzo maalum kabisa yanayohusu klabu ya Simba kuelekea mchezo wa marejeano mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuwania kuingia hatua ya makundi. Mnyama Simba Sports siku ya tarehe mosi mwezi wa 10 atakuwa katika dimba la Azam Complex akipapatuana na Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia. Mchezo wa awali tayari ulitamatika kwa goli 2-2. Mnyama anarudi nyumbani kwenda kuhitimisha lengo lake jadidi la kuitafuta hatua ya makundi, ambayo hii kwake sio hatua ya kufanya sherehe, hii kwake ni hatua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwenda kuitafuta hatua ya robo fainali, nusu fainali na ikiwezekana fainali na mwali aje nchini Tanzania. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, nipo na mkuu wa idara ya habari na kikosi cha klabu ya Simba, msemaji semaji la Kafu Ahmed Ally, ambaye yeye ndiye anakwenda kutupa dawa kwenye siku leo ya Ijumaa, namna ambavyo mnyama amejiandaa kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa siku ya Jumapili, mchezo wa bara la Afrika. Nyuma ya kamera yupo Kisingo Mani, Kisingo Grafa, kameramani mdogo mdogo, lakini anafanya mambo makubwa sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam.
Tayari umepata intro. Huyo ni Ahmed Ally. Shughuli ya Afrika ni Jumapili. Mchezo ambao una maslahi makubwa kwa mpira wa Afrika, inapigwa mechi siku ya Jumapili, sio siku nyingine. Tarehe mosi ya mwezi wa 10 tunakwenda kumshuhudia mnyama akitafuta hatua ya makundi ambayo amekwisha kuishi zaidi ya mara tatu mara nne iko pale. Nini ambacho wana Simba wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu pamoja na bara la Afrika isubiri kuona kile ambacho mnyama anakwenda makundi na anakwendaje?
Mnyama anakwenda makundi, hiyo wala haina mjadala mrefu sana. Yaani kitu pekee ambacho kinaichelewesha Simba kuingia hatua ya makundi ni kuchelewa kufika kwa siku ya Jumapili. Mnyama tayari technically ameshaingia hatua ya makundi. Hakuna namna yeyote ile, narudia tena, hakuna namna yeyote ile Power Dynamo anaweza kuwa kikwazo cha Simba kutimiza malengo yake. Tunamheshimu, ni mpinzani mgumu, tunamheshimu, alikuwa na kiwango bora nyumbani kwake pale Levy Mwanawasa, lakini lazima atambue ya kwamba ameingia kwenye shimo la nyoka, ameingia kwenye shimo la moto, ameingia mahala pabaya, ameingia kwenye chaka la Simba, ameingia kwenye eneo ambalo, kwenye tanuri linalowaka moto mwekundu. Ni kuhakikishie tu ya kwamba hatotoka salama. Simba anahitaji kwenda hatua ya makundi. Itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu, itakuwa ni itakuwa kila kitu kibaya eti Simba ameshindwa kwenda hatua makundi, ametolewa na Power Dynamo. Hiyo ni aibu isiyomithilika. Ni aibu isiyomithilika kwa sababu kwanza ubora unatofautiana sana. Sisi na Power Dynamo ni mbingu ya saba kwa ardhi ya saba, ni mbali mbali mno. Sisi ni bora mara hizo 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 mita hapo dhidi yao. Lakini kama haitoshi, hapo naizungumzia timu ambayo inakwenda kucheza michuano mikubwa yenye thamani zaidi barani Afrika. Sasa itakuwa aibu ya kiwango gani eti michuano mikubwa inachezwa barani Afrika kwa maana Super League, alafu hiyo Simba, hiyo timu imeshindwa kuqualify kwa michuano ya pili kwa ukubwa kwa maana ya CAF Champions League. Hatutaki kuwa kituko cha Afrika kwa sababu wakubwa wenzetu wote watakwenda group stage. Wakubwa wenzetu wote Al Ahly, Wydad, Mamelodi wote watakwenda group stage. Alafu sisi Simba Sports tusiende group stage kisa Power Dynamo. Ni kuhakikishia tu kwamba Power Dynamo hana nafasi ya kutoka salama. Lazima kwa amri yake Mwenyezi Mungu tumfanye vibaya siku ya Jumapili.
Tayari umepata kumsikia. Hiyo ni alert ama alarm ya kwanza kwamba Simba kwenye level za soka barani Afrika wao ni wakubwa. Ukitaja vilabu 10 bora barani Afrika, klabu ya Simba imo kwa takwimu rasmi za shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Hizi sio takwimu za kutoka maeneo mengine yoyote, na ndio maana klabu ya Simba wapo kwenye Super League, lakini pia ndio maana pia ni klabu ambayo inazungumzwa kwa ukubwa. Klabu ya Simba kihistoria Ni kama ina bahati na vilabu vya kutoka nchini Zambia. Mufulira Wanderers alikufa 5 pale Zambia baada ya kushinda 4 Dar es Salaam zama zile. Lakini Nkana Devils, Red Arrows zote Simba wamepanda mgongoni kwenda mbele. Sasa ni zamu ya Power Dynamos. Kwa tafasiri ya ukubwa wa klabu ya Simba, maandalizi na bahati, unategemea kwamba maandalizi yakoje na namna ambavyo klabu ya Simba mpaka sasa yalivyo, ulivyoongea na Robertinho
Maandalizi yanakwenda vizuri sana sana. Kila kitu kiko katika mstari wake. Imekuwa ni wiki moja ya kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa kuelekea kesho Jumamosi. Imekuwa ni wiki ya maandalizi mazuri. Tumepata mchezo mmoja wa kirafiki very intensive, lakini kama haitoshi tumefanya mazoezi siku moja katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu wote hasa wale wapya wanayo picha ya uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo kwa upande wa kiufundi maandalizi yamekwenda vizuri sana, na Mwalimu Robertinho ametumia muda huu kutengeneza soka la kasi, kwa sababu wapinzani wetu wana vijana wengi wadogo, kwa hiyo wana kasi sana, wanakimbia sana, hasa katika maeneo yao ya pembeni. Kwa Mwalimu Robertinho amefanya mazoezi ya kuona namna gani anaweza akawadhibiti wasiweze kutawanyika pale uwanjani. Na soka ambalo Mwalimu Robertinho amekuwa akisisitiza hasa wiki hii ni compact game, yani mpinzani akishika mali watu wanamvamia, wanampokonya, yani kwa nyima ile comfortability. Moja ya changamoto kubwa katika mchezo wa kwanza pale Levy Mwanawasa, tuliwaachia huru sana wapinzani kuchezea mpira, na mtu ukimwachia huru, ukimwachia nafasi, maana yake unampa nafasi ya kufanya maamuzi, ya kuamua afanyeje, apite wapi. Kwa hiyo mwalimu ameamua kuondoa hiyo shida, kuhakikisha kwamba tunacheza very compact, very pressing game. Mtu akishika mali, umefika, umempokonya, umechukua, umeondoka.
nje ya uwanja. Sasa kwenye upande wa management, huyu ni kocha amezungumza ndani ya uwanja. Upande wenu sasa viongozi, namna ambavyo mnaimba wimbo wenu pamoja na mashabiki, Simba imefikia asilimia ngapi ya maandalizi kwenye upande wa management, tiketi na nyimbo, si na jezi na kila kitu, mmefikia asilimia ngapi?
Kila kitu kimekamilika, hadi vile vibali vya watu kuvaa, accreditations zote zimeshakamilika. Yaani kila kitu tunasema kipo katika na Simba unajua sisi ni professional club, tunajua namna ya kwenda vitu pasina longolongo ya aina yoyote. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Mashabiki wanaendelea kununua tiketi, tiketi bado zipo, na ningependa kuwaambia wana Simba ya kwamba tiketi 7,000 si tiketi za kuuza eti siku mbili siku tatu kwa Simba Sports. Tiketi 7,000 ni swala tu la siku moja tu, zimeuzwa zimeisha, watu wanaendelea na shughuli nyingine. Lakini kumekuwa kuna changamoto katika ununuaji wa tiketi hasa kwa mitandao ya simu za mkononi. Watu wameshindwa wengi kununua tiketi, kila wakijaribu kununua inashindikana. Kumekuwa kuna hiyo shida kubwa, na tupende kuambia tu kwamba anayehitaji kununua tiketi ni vyema basi akanunua either kupitia CRDB Bank ama benki NBC ama aende kwenye kituo cha moja kwa moja ambavyo tumevitangaza vinauza tiketi. Lakini kwenye mitandao ya simu kuna changamoto na changamoto kubwa, hasa kuliko kupoteza muda kuendelea kusubiri labda itakaa sawa ninunue baadaye, halafu ukakuta mwana si wako, ni bora ukafanya maamuzi mapema ya kwenda kununua tiketi katika maeneo ambayo tumeyatangaza, ili uwe na uhakika Jumapili uwe sehemu ya wanyama wanaokwenda hatua ya makundi.
AFCON imekuja ukanda wa CECAFA, lakini kwenye ukanda wa CECAFA una takriban nchi 11, lakini nchi tatu ambazo zilisimama pamoja, wakubwa wa Kenya, Uganda na sisi Tanzania. Hii ni faida kwetu, lakini kuna sehemu nimesoma Skanda akisema kwamba kuja kwa AFCON Simba amechangia.
Yuko sahihi, yuko sahihi sana. Unajua tunaweza tukabishana bishana, lakini sisi ndio tumeufungua mpira wa hii nchi. Mpira wa hii nchi ulikuwa gizani, tulikuwa tunachezaga sisi wenyewe kwa wenyewe tu. Mechi ya kwanza unapangwa labda na timu kutoka Shelisheli unamfunga. Mechi ya pili ukipangwa na timu kutoka Rwanda tu hapo unakufunga, umeishia hapo. Simba tukaja kuvunja huo utamaduni, tukafika mpaka kwenye hatua kubwa. Baada hapo mpira wa Afrika, mpira wa Tanzania ukaanza kuangaliwa kwa jicho jingine. Tukaja ubora tuliokuwa nao kipindi kile ukapelekea wachezaji wetu kupata experience na exposure kubwa.
Na hatimaye timu ya taifa na yenyewe ikaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo hadi kufika hapa Simba ina mchango mkubwa sana. Of course inawezekana ikawa sio sababu ya moja kwa moja, kwa sababu AFCON maana yake wanaangalia miundombinu, usalama na vitu kama hivyo. Lakini hoja nyingine ya msingi, CAF wanaangalia hiyo nchi ya mpira au watu wanapenda tu kucheza keram. Sasa CAF wanapoangalia kama hiyo nchi ni ya mpira, wanaikuta Simba Sports, hii nchi ya mpira.
Okay.
Wakiangalia Simba za uwanjani, mashabiki wamejaa Benjamin Mkapa. Wakiangalia tamasha, timu moja inaweza kujaza uwanja, hii nchi ya mpira, tupelekeni AFCON. Watu wameleta AFCON, Simba Sports Club.
Kwa maana Simba ni sababu mojawapo na ni ya msingi na ni ambayo inathibitishika kwa mazungumzo uliyozungumza, kwa fact kabisa kwamba Super League ni nyinyi mpo, robo finali mara 4 ni nyinyi mpo,
Yes, sababu Super League ni sisi tupo. Yes, kwa hiyo wanapotafuta sababu za kimpira CAF wanatukuta Simba.
sio timu nyingine yoyote,
Nani anajua? JKT Tanzania au Mashujaa, KMC? Nani anawajua?
wengine hawajulikani kabisa.
Hawajulikani my brother. Inajulikana Simba Sports Club. Bana, twendeni Tanzania. Tanzania ndio kuna Simba eh. Simba ndio wao wanakuaga wewe huko kwenye mechi zao wale za Champions League eh. Hiyo nchi basi na watu wanapenda mpira.
Okay.
Watu wa CAF wanazungumza.
Kwa hata rais wa TFF Wallace Karia, Waziri Dumbaro, wakati wanachombeza chombeza, wanasema sisi tunatoka nchi ambayo ina Simba, ukanda wa CECAFA ambako hakuna timu nyingine. Kwa hiyo wakati mnatufikiria mjue kuna Simba kutoka Tanzania.
Walimuuliza Karia, wewe nchi yako watu wanapenda boli hiyo wewe Karia wewe, au unataka tupeleke tu huko? Akaambia, akamjibu Motsepe. Akatoa Simba. Umeona? Simba Sports hao. Basi tupeleke AFCON huko. Rais namna hiyo.
Haikusumbua.
Haikusumbua. Na Motsepe anajua vibaya mno.
Anamjua mnyama. Bwana afisa habari wa klabu ya Simba amechangia kwa maoni kwamba ukubwa wa Simba kwenye soka la Afrika umemithilika pia sehemu ya chachu ya shirikisho la CAF kuamua kutupa nafasi ya kuandaa AFCON 2027 pamoja na nchi ya Uganda na ndugu zetu Kenya. Basi Simba ilikuwa na meremeta Champions League Afrika robo finali mara 4, lakini pia wamecheza Super League, mashindano yanafunguliwa tena Tanzania. Hiyo yote ilikuwa ni sehemu ya kujazia jazia nyama ili mashindano yaje kwenye ukanda wa CECAFA wa Wallace Karia. Nimesoma kwenye ukurasa wa Instagram wa Hassan Bumbuli, alipata kuwa msemaji wa klabu ya Yanga akisema Jean Baleke ana sifa za kuwa mfungaji bora kwenye msimu huu. Akatoa sababu mbili nyeti. Ya kwanza ni namna ambavyo anajua kutumia nafasi chache kwenye uwanja, lakini pia amezungukwa na viungo fundi. Hawa viungo akiamua kutimiza wajibu wao kwake, anamuona Jean Baleke akienda kuwa top scorer wa nchi yetu.
Yuko sahihi. Unajua sio kila kitu cha nyuma mwiko ni kibaya. Kuna vingine viko sawa sawa, viko timamu. Bumbuli ni mmoja kati ya watu ambao wako timamu. Kwa hiyo amezungumza kitu cha kweli kabisa.
Kwamba Jean Baleke kwa standard yake alionayo mpaka sana goli 5.
Jean Baleke ndio mfungaji bora msimu huu. Nishasema hilo. Na Jean Baleke atakuwa mfungaji bora. Yaani hilo hatahitaji mjadala. Hata asingeandika angekuwa tu mfungaji bora.
Kwa msimu
Mechi 3, goli 5 na bado. Yes, na bado.
na bado na tunategemea kwamba kuna makubwa yanafuata.
Mengi mno atafanya Jean Baleke, wala hatuna masaka.
Saikolojia Chambua, legend wa mpira Tanzania na amepata kuitumia pia klabu ya Yanga, aliulizwa swali kwenye masemo akasema kwamba watu wanamtaja Max Nzengeli, lakini Clatous Chota Chama ni mfano halisi wa quality ya mchezaji kwenye mpira wetu wa nchi. Ukimtizama Clatous Chama ambaye mchezo wa kwanza alipiga goli 2 kule Lusaka, kule Ndola Zambia, anakwenda Jumapili, unaweza kusema nini kuhusiana na Clatous Chama?
Chama na ubora wa kipekee yake sana, na imeshathibitika kwamba hakuna mchezaji yote ambaye atakuja Tanzania atakuja kucheza kama alivyocheza Chama, ama atakuja kucheza hata robo ya alivyocheza Chama. Chama ni mchezaji wa kipekee yake kuanzia kwenye style yake na kila kitu chake. Kwa hiyo Chama anabaki kuwa na dunia yake ndani ya dunia ya Tanzania, anabaki kuwa na nchi yake ndani ya nchi ya Tanzania, anabaki kuwa ni kiungo mfano. Mchezaji yote ambaye anasajiliwa Tanzania hii lazima aambiwe cheza kama Chama.
Hata wewe ambao unataka kucheza boli lazima kioo chako kiwe Clatous Chota Chama. Nimepata kusoma kwenye maandiko yanatembea Instagram, mzee Try Again akizungumza wazi kabisa kwamba msimu huu klabu ya Simba wanataka kupata matokeo uwanjani, wafikie malengo waliojiwekea. Na wewe juzi tulikuwa tunazungumza na wewe ukasema tutafika robo finali, nusu finali na kwingine wanapotaka. Hivi hivi wanavyosema tunacheza mpira bila furaha, hatuna furaha. Ujumbe gani unataka ufike hapa?
Yeah, sisi kama klabu tunachoweza kuahidi mashabiki wetu ni ushindi. Ushindi ndio kitu pekee ambacho tunaamini kila mtu kitamfurahisha kwa sababu ndio malengo makuu ya timu ya mpira wa miguu. Furaha na nini hivi ni vitu subjective, kama huyu anaweza akafurahi, huyu asiweze asifurahi. Lakini ushindi tuna uhakika huyu atafurahi na huyu atafurahi kwa sababu ushindi ndio jambo la msingi. Sisi tumewekeza kupata ushindi. Sasa furaha na nini hayo yanabaki kuwa mambo ya mtu binafsi na yeye anataka kitu gani kwenye mpira wa miguu. Kitu tuna uhakika ni kwamba timu isipopata ushindi kila mtu atachukia, lakini timu ikipata ushindi tunaamini kila mtu atafurahi. Na sisi tunapambana timu ipate ushindi. Sasa kufurahi na nini, hayo yanabaki kuwa mambo mengine ambayo tunaamini for the time goes on mambo yatakaa sawa sawa. Watu lazima wakubali na waelewe ya kwamba timu ina mabadiliko makubwa ya wachezaji, technical bench pamoja na vitu vingi ambavyo usitegemee timu ilivyocheza mwaka juzi, mwaka jana itacheza tena mwaka huu. Hapa sasa hivi unazungumzia una mtu mpya kama Ngoma, una Miquissone, sijui una Kramo, una Chimalon. Ni wachezaji wenye staili zao, namna ya kucheza na vitu kama hivyo. Usitake Simba icheze kama ilivyocheza ilivyokuwa na Kahata, ilivyokuwa na Dilunga, ilivyokuwa na Kagere. Lazima kuna mabadiliko yanapita hapo, na mabadiliko hayo yanapelekea mabadiliko ya kiuchezaji. Lakini kitu ambacho hakipaswi kubadilika kwenye timu ya mpira wa miguu ni ushindi. Timu lazima ishinde. Yaani badilikeni vyote mnavyobadilika, lakini ushindi upatikane. Na sisi tunafanya yote tunayofanya, ushindi unapatikana. Simba ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo tangu kuanza kwa msimu wa mashindano msimu huu. Vilabu vyote vimeshafungwa kasoro Simba Sports Club. Wanakosaje furaha?
Na mna ngao tayari.
Tuna ngao tayari
Na ngao mmechukua mtani ile.
kwa mtani huyu ambaye wanasema ana timu bora, ana timu nzuri, ana timu nini na nini na nini, tumeshamfunga mchana kwa upe mbele ya rais wa TFF.
Fans zone hizi zimefanikiwa kwa kiwango gani mpaka sasa?
I say it's fantastic. I say hatukutegemea, imekuwa ni very fantastic idea. Mashabiki wa Simba wengi wameitikia, wamekuwa na mwamko, watu wengi wana maeneo yao wanataka kwenda kuonesha, na sisi tunawasupport, tunawatangazia. Kwa hiyo wale watu wote ambao wana maeneo yao wanataka kuwaita mashabiki wa Simba wakaangalie mchezo, waende hapo.
Tunogeshe, tunaondoka. Ile songi linapigwaje hapo Jumapili? Mna kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga. Hem, nipe ladha tunaondoke mimi. No biriani.
Kanyaga chini kuna moto, hiyo tunakuwa tunawaimbia Power Dynamo. Yani ule moto chini pale ni Power Dynamo, kwa tunamkanyaga. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga, kanyaga chini kuna moto, kanyaga. Nilidhani wana, kumbe wasichana. Kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wameatimba. Nasema kanyaga chini kuna moto, kanyaga. Itapendeza vibaya mno, nakwambia. Siku zile, siku hiyo mechi wewe usikae kule kwa waandishi, njoo kae huko, mzunguko huko. Utapata picha nzuri sana. Kanyaga chini kuna moto. Ukifika muda wa kanyaga chini kuna moto, ni hatari kaka.
Kwenye jukwaa la zaka huku.
Kwenye jukwaa la zaka za kazi huko.
Bwana, huyu ndo afisa habari wa klabu ya Simba. Nataka leo nikufikishie ujumbe wako. Kuna bwana mmoja anaitwa Miraji mara moja. Mimi nazungumza naye mara nyingi eneo la airport. Sijai kusikia mtu ambaye anakuzungumza kwenye daraja la yule bwana mkubwa. Kwa sababu nazungumza naye mara kenda wa kenda, leo nataka nikufikishie salamu zake. Ni mtu ambaye ushamuona Miraji?
Nishamuona Miraji. Kwanza anajua mpira cha kwanza. Mara kadhaa nimekuwa nikimfuatilia, mawazo yake anayozungumza ni very positive. Timu ikifanya vibaya anakuambia timu imefanya vibaya, timu ikifanya vizuri anakuambia timu imefanya vizuri, ikikosea anakuambia imekosea. Ni watu ambao Simba tunawahitaji. Ni mtu mahiri sana na ana uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo ni mtu poa sana bwana Miraji.
Bwana Miraji, hichi kipande kitakufikia Instagram. Leo Ahmed Ally amekuelezea the way ambavyo anavutiwa na unachokifanya. Mimi ni Sike Fred the Eli Capitano, nyuma ya kamera ipo Kisingo Grafa, lakini niko na mwanangu Mai, na hapa tupo ofisi za klabu ya Simba kuzungumza na Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, msemaji wa klabu ya Simba. Huyu ndio afisa habari wa soka la Afrika na muda si muda atakuwa afisa habari wa ligi ya Bilionea Cup kwa mujibu wa Miraji, mara moja akimweka kwenye eneo kubwa kwamba afisa huyu ndo maafisa habari wengine wote wana vitu vingi vya kuiga kutoka kwake. Mimi sitaki kupoteza muda, wacha tukapate biriani tukijiandaa na mchezo mkubwa wa siku ya Jumapili tarehe mosi mwezi wa 10 dhidi ya Power Dynamos Club ya Simba. Hii ni Lokoma TV, Instagram Lokoma TV, hapa YouTube ndo Lokoma TV, na huyu ni Ahmed Ally. Hadi wakati mwingine, nazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.